Taarifa kwa takwimu ambayo imeendelea kuonekana ndani ya mitandao ya kijamii ikiwemo mtandao wa Facebook, mtandao wa Twitter ambao ni X na mtandao pia wa Instagram. Kwa hivi sasa umekuwa ukisheheni pia sakata la kesi ya mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye bado inaonekana kwamba kwa nyomi na jinsi ambavyo wananchi kwenye comment lakini pia na kwenye mijadala tofauti tofauti katika mitandao hii mitatu ambayo nimeweza kukutajia, basi nikufahamishe kwa sababu ya kampeni iliyoanzishwa na kuweza kudaiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhusiana pia na no reform no election na issue ya maandamano tarehe 29 mwezi wa 10. Basi kwa jinsi takwimu inavyosema, takwimu katika mitandao, mtandao wa Twitter ambao ni X, mtandao wa Facebook na mtandao wa Instagram, unaweza ukasema kwamba nyomi la kwenye maandamano kwa siku ya tarehe 29 basi linaweza kawa ni nyomi ambalo litakuwa ni la kihistoria kwenye maisha ya taifa la Tanzania. Lakini kama tunavyofahamu kwamba huenda reaction kwenye mitandao zikawa ni nyingi sana, watu wamekuwa wakizungumza na wakijadili masuala tofauti tofauti kuhusiana pia na hiyo siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 10. Lakini cha ajabu unaweza kuja ukashangaa reaction inayoonekana kwenye mitandao na kile kitakachoweza kutokea kwenye siku ya maandamano ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana kuna wakati pia hata kama Chadema wamekuwa wakitoa lawama sehemu mbalimbali, wakiomba msaada pia katika bunge la Ulaya na maeneo tofauti tofauti, lakini kuna wakati pia zile vivid evidence ambazo zimekuwa zikihitajika bado zinakuwa hazishawishi kwa kile kinachofanyika, kwa sababu reaction zinazoonekana kwenye mitandao na takwimu alafu na kile kinachokuja kutokea kwenye uhalisia ni vitu viwili tofauti. Huwezi kusema kwamba hupendi chama cha CCM, hupendi uongozaji wa chama cha CCM, alafu kwa kipindi ambacho Chadema wapo kwenye maandamano hauonekani, manake hapo moja kwa moja kama unakuwa umewa disappoint.